What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in village. We are, I will say, we have done what we can. We thank God that up to now, our house is ready. The journey of transformation, we are here as now. Hata tungekuwa tumeingia, lakini lazima tungoje mwenyewe. Mwenyewe will be coming, sadly, in a coffin. He will be coming on Friday. He will only get time to spend a night in his house, though in a coffin. But in everything, we must always thank God, for God has a reason. Sawa sawa. So, the journey is going on well. I felt like today I wanna give you the breakdown of the house so that some of our two projects. So, you know, the journey of transformation didn't start with main house. Ilianza na nyumba tofauti. Maybe that is the kitchen, outside kitchen. As you can see, it's a big, I'll call it a big project. And I know the costings. Mtu anaangalia anashindwa imefanyikaje, because the two houses, I said it's approximately 4 million Kenya shillings. And I think I will be giving you that so that people get to understand how the 4 million is coming. You know, it's always good sometimes when we do this. Remember, as much as we have a funeral here, my dad passed, but the transformation journey was all about changing our home. I was on that journey where I was admiring that this place wanna look different one day. It's only that God decided to rest my dad. I used to say, even in my first video, if you check out my first video, I talked about him having cancer. And God's will prevailed, and we really respect it because tutamkosoaje Mungu? Yet yeye ndio ako na uwezo. Sawa sawa. So our journey started some 3 months ago, and we thank God that it has been a great 3 months for those who are watching this place in September. If I tell them that this is where we started, most likely they will disagree. Sawa sawa. On hey, yes, 3 months ago, I'm just checking the videos when we started the kitchen for 3 months ago, and God has really done wonders. Mpaka saa hii hata mwenyewe siamini. Sawa sawa. So the house is here. It has been a journey, a nice journey. The house is ready. I want to give you a tour first before I give you the breakdown. I'm against the sun, so isiwa affect macho. This is our project. These two houses, we have built it in 3 months, and it has costed us approximately 4 million Kenya shillings. Sawa sawa. And to me, I know to someone else will say that it's expensive, but to me, on this side of the world, this project has been worth it. It is worth it. It's 4 million, but worth it, because you look at the way everything was done. Ukiangalia kitchen, that's our outside kitchen, and then this. We are on a transformation journey. This was our house. Hii ndio mimi nililelewa, but tulikuwa na kaseme hapa yenye pia tulitoa. The journey has been amazing. Sawa sawa. Up to now, we only have chance to thank God alone. So the house is here. It is ready. We have done skimming done inside. Sasa nyumba iko tayari. Mzee akuja aingie, hata kama atakuwa ako kwa coffin, but at least he has lived to see this. Sawa sawa. Maybe let me start on this side, niwaonyeshe tu our kitchen here. We said it costed us a total of 800,000, but it's also good we say 900 so that zile expenses za kupikia watu nini zinakuwa covered, na zile ndogo ndogo transport, remember sikuwa nazieka pale kwa ile quotation yetu. And then we have a helipad here. This helipad remains symbolic. I made it specifically for Dad, and that is why, because he had wheelchair, nikatengeneza hii slope. Unaona hiyo slope venye imekuja hivyo, nikatengeneza hivi So the project, the 4 million I'm talking about, covers even this, kutengeneza hii place hivi. Remember, backfilling ilifanyika hapa ya ajabu. It's not a child's play. Sawa sawa. And then we have here. I just try to come up with something that interests me. Sawa sawa. Because I am the one who had the dream. My parents, they only had to sit back and watch because they didn't expect that this can happen. But we thank God, who is God. Mambo imefanyika. Come with me, I give you a tour of this beautiful house. Our house is ready, but according to Luhya culture, sasa hata mamangu hawezi kuja akaanza kukaa hapa mpaka siku tutatoa mzee Mogo, that's on Friday, ndio akuje waingie. Sasa mwachie nyumba yake. Sawa sawa. So there we go. We have our staircase here. My staircase are somehow unique. Nimeziweka tu hapa mbele, huko nikaweka pavement kama kawaida, ikachukua huko na nikaweka huku pavement. I did that too. Sisi hatuna shamba. Sasa kaka space na utilize kidogo. But later in life I think tutakuwa tunapanda tumaua huku na huku, so at least ikuwe tu mzuri. Sawa sawa. And then when it comes to our veranda, I went with open one. However, I was trying to find a way how to protect this place. Huko kwangu mbwa huwa zinaenda pale zinachafua usiku. So nikiweka hii grill, my aim was that nikiweka hii grill, naona iko na mlango hapa. My aim was that nizuie kama dogi zikikuja, dogi za jirani zikikuja zisifanye nini, zisiingie hapa. Sasa ndio sababu niliweka hii. There we go. This is our veranda. As you can see, it is of course, tungekuwa na pesa tungefikisha grill juu. But also, si mnaona, unajua I always tell people that hizi designs, hizi vitu sometimes you must take a disadvantage to your advantage. Mimi nilikaa nikaona, sasa sina pesa ya kufanya grills kufika juu, but I can come up with something nice, nipatie mafundi niwaambie nitengenezeni ka grill kama haka. Unaona hiyo grill iko tamu sana ukiangalia. Maybe let me turn on this other side niwaonyeshe from here. Nifunge hapa kwanza so that someone can see that grill. I just turned a disadvantage into advantage. Look at that grill. Very amazing. Tukiweka hapa terrazzo ama tiles itakuwa imetokea vizuri sana. Sawa sawa. So that is our veranda. Very nice ukiangalia. And then the windows, they already have glasses. We have our main door here. This is our main door. Look at it. Imeshapakwa rangi already. But itakuwa inapakwa rangi. Hii ni mwanzo tu kwa sababu hatujafanya mambo ya rangi kwa hii nyumba. Then you come inside. Here it is. Look at our sitting room. Very big. Ukiangalia sitting room iko sambamba. And the plan that I had and the dream that I had, for those who have been watching this transformation journey, they will understand that I was saying that in case we have or mom has a lot of visitors. Now, one thing that I must state, ukiangalia hapa chini unaona ni kama maji. Hii mabati asubuhi, sasa hiyo ndio maneno. Ile ni mnaita aje huko kwenu? Ile the dew inakuwa kwa mabati inatokea hivi, ndio unaona ikianguka hapa hivi. Sawa sawa. So for those who understand our transformation journey, when we started, I was trying to say that mommy has a lot of visitors. Yeye anapendana na watu sana. Chama sijui ziko hapa kama 10. For those who will be here, mtaona watu na ma-uniform tofauti tofauti, yote chama ya mamangu. So, and they will be coming on Saturday during burial at least kusaidia hapa na pale. You will be seeing them. For those who come from villages can always relate these things. So I was saying, with how many friends, visitors, nini, watu wa church, you know the church, very important part of our life. Watakuwa wakikuja kama hapa, we have given them enough space.
The Journey of Transformation has considered their interest. Tukaweka very nice sitting room. Look at this sitting room. And then on this side tuko na dining. Now, open plan. Open plan in a way that hata mtu akikaa hapa na wengine wako huko, mazungumzo inapatana. Haikui ile ya kukua na nani anasema hapana, ati sijui ni kama uko in another room, wengine wako in another room. Unaweza ona hizi ni meza tatu zimewekwa hapa na tuko na viti hapo. Hizi ni zile sasa tunatumia hapa nje for the time being. My dream was that, but it has not died. It has only paused. Tumepost tu dream kidogo. But my dream was that tuweke hapa ndani tiles na tuweke juu blundering. Tufanye blundering, tufanye ceiling, tuweke tiles. Tukishamaliza, tuende tufanye shopping ya viti za kisasa, tuwaletee hawa watu, hawa wazazi wangu. I wanted them to enjoy. Fortunately, but I know my dad will be enjoying it in spirit. Sawa sawa. Spirit world, we say that because yes, ameona hii nyumba, amekufa kama ameiona, alikuwa hapa kazi ikifanyika. Hata yeye ndiye alikuwa ananipigia simu, mafundi wamekuja asubuhi. Hao mafundi leo wamefanya kazi kama warufu. Unajua watu wangu warufu, watu wengi huwa hata tunapata kupitana kidogo, kwa sababu inaweza fika saa 3 hata hawajafika, hawako kwa site, lakini wanamaliza kazi saa 1. So he used to tell me, hawa watu wako kwani hawatoki hapa? Wako tu kwa kazi, wanaitwa wakule, wako tu kwa kazi, waambie washuke ni late. Alikuwa ananiambia hivyo. Sawa sawa. So that is our sitting room and dining, all for the purpose of serving our visitors. And then you will realize one thing, that our floor nilieka nil, ile ya simiti tu ndio nilieka hapa chini. And hata unaona marangi rangi zimeenda, but hizi ni zile za kutoka, hizi ni za skimming. Now you will realize that nilieka hii nil hapa chini, and I always advise people out there that hey, listen, hii floor ukiangalia vizuri, tukiiacha venye huwa tunafanya screening ya tiles na tuiache, watu wakikuja hapa itakuwa vumbi sana. So I advised my team, nikawaambia ensure floor imewekwa nil, kwa sababu tumefanya hii tukiwa sasa tushaona majanga tayari. Nikamwambia hii unaweka nil. And when I say habitable stage, this is what I will advise you, that ensure your floor iko na nil. Na hii nil ukitaka ikuwe cheap, waambie saa ya screening, because we will not go extra expense. Wanakuwekea nil vizuri, and this can live a year or years. Kwani watu si walikuwa wanaishi kwa nyumba kama hizi before tiles zikuje? Who are you? So I will advise, if you look at your pocket na uone pocket si mzuri ya kuweka tiles immediately, I advise weka nil. Floor yako itakuwa hivi na itakuwa na vumbi. Mnanielewa? Let me go to bedrooms. Nimezunguka hapa sana. Bedrooms are here. Let me come niwaonyeshe. This is the first bedroom. Unaona nimepaka hata nil. You know my in-laws will be coming. In fact, they are coming tomorrow because of a long journey. Watakuwa wanaingia kesho. Friday tutembee na wao when we go to Morgue, and then following day pia wa tuzike pamoja, then they will find a way ya kurudi kule nyumbani. So we will be hosting them. Mnaona hii floor nimetengeneza vizuri, si wao tu peke yake, tuko na wageni wengi, but at least hakutakuwa na vumbi. So I'm pushing for that. If you are doing your construction, you are on plastering stage and you feel that tiling will take time because of financial constraints, I advise that ensure umeweka floor yako nil so that isikuwe na vumbi. Unajua ukiweka bila ni nyumba inakuanga na vumbi sana. Hata ukiweka viti inabidi utafute zile makaratasi ufunike. Sawa sawa. So we'll be doing blundering later. Milango tumeweka, we have installed doors, and that is why our price is coming to that 4 million. Mlango inataka kukataa kufunga aje. So We have introduced even these doors. You know, this door is very cheap, by the way. If you go to buy, I think it's going for si pesa mingi sana. But ukianza kuongeza lock, uongeze hinges, hiyo price ina change, but it's approximately 8,000. Sawa sawa, hizo vitu zote. We have a store here, and not a real store. For now, it's acting as a store kwa sababu hatujafanya mambo ya plumbing, but tutakuwa tunaitengeneza. So imetumika kama store, wameweka huko ndani mahindi. And then we have this other bedroom here, very amazing. Ukiangalia hii bedroom iko amazing, very nice. You look at it, it's nice, eh? At all cost, I tell you, this is one of the best learning house, kwa sababu hii ni nyumba tumeianza kwa raha, tumeingia kwa majanga. Yani reality zile vitu huwa nasema that jikaze tu ujenge nyumba yako up to habitable stage. It has hit from the top and from me myself. Sawa sawa. And then let's go to master bedroom. For our master, I tried to come up with something. As much as the plan looks the same as those plans that I always do, but look, ukiangalia nilikuja nikaweka ka corridor hapa, and all this was because Dad had a wheelchair, na hii sasa ndio room yake. Sasa nilikuwa natengeneza a way that akitoka huku na wheelchair he can turn comfortable. So acha, let me show you. If he was to come from sitting room, akikuja akifika hapa, ako na chance ya kuturn ile wheelchair bila wasiwasi yoyote. Inakuja hivi. If you are building your house, and I will warn this again and again, ensure that you consider people with disability. I think that is the information that I have had since we started construction of this house. And I have really tried my level best to ensure that I show you that and I give you that. Sawa sawa. This is our master bedroom. Very spacious. I had a lot of calculations about it. You look at it, very spacious. And I say, as I always say in all my videos or in all my projects that we do out there, as I always say, that ensure that your house master bedroom is big, sitting room is big, na kitchen. But for me, my kitchen is contrary. It's very small. I'll be showing you that. But you look at this master bedroom, iko kubwa vizuri. Kitanda inaweza wekwa hapa, tutaweka kitanda hapa, inaweza wekwa hapa katikati, ama iwekwe mwisho. Ini ushago kwa sababu nyumba zinakuanga kidogo. Watu wamezoea kuweka kitanda mwisho wa nini? Wa yani kwa ukuta. Sasa kuna vitu zingine mimi siwezi change. I may only have a dream, but I'm not the one who is going to live here. So sasa mom, mimi niko sure mama ataweka kitanda yake hapa. Anabaki na hii space yote, nitakuwa tunamtengenezea wardrobe. Now, my initial idea was that even the toilet ni venye imefunga, iko na, I think iko na vitu hapa, unaona hata waonyeshe kidogo, unaona hata baiskeli ya marehemu babangu. Hey. That bike, hii baiskeli ilitembea ikinitafutia maisha sana. Walking from one place to another, I was seeing it. Eh? That is why someone will ask, mnaweka aje kibaiskeli kwa nyumba ya maana? But ilitembea ikinitafutia maisha from one place to another, akikata miwa. Najua babangu alikuwa anakata miwa. Eh? That's let's say it's a story of another day. But unaona hata hii washroom, as much as mama ameweka vitu zake hapa, ama hii ni maisha yetu ya kawaida. Sasa nilikuwa nimetengeneza hii in a way that tutakuwa tunatengeneza ile toilet ya mtu wa disability, yani combination ya mtu wa disability na mtu wa kawaida. Tunaweka supports huku na huku. Unfortunately, we may not now do it, but it's a dream that I will admire, that if you are doing your house, ensure hata hizi machoo unaweka na unaweka hizo support so that siku moja kakiweza kupata hautaanza tena kwenda expenses. You know, there is one thing that we need to agree. Pole, sasa tumeingia kwa room yenye hata muoni. Hii ni toilet, tutakuwa tunaweka tiles, sasa tujafanya skimming.
There is one thing that I will advise my brothers, my sisters, that in this life, when you are on a journey of construction, just exhaust everything, because that is the time God has given you to do what you are doing. If you feel like you will face it when it comes, that is when we always start to cry. Sawa sawa, tunaanza kulia na tukisema Mungu ametuacha. Lakini wakati mwingine mimi na advise vitu kama hizi, unaona kama hii toilet. I'm saying that this house has been a lesson kwa sababu imepiga kutoka kwa kichwa. Mimi nilikuwa naambia watu hakuna haja ya nyumba kuwa na choo. We, I tell you my good people, I did. Ilibidi nijenge wakati mzee sasa alikuwa sasa hawezi tembea, hawezi enda kwa hizo choo. But we thank God he has been faithful, because doing this project for 3 months, ani tumejenga hiyo open kitchen. I mean outside kitchen. Tumejenga hii nyumba. Hata mimi nitawaambia si mimi, huyu ni God. It is only God who can do this. For us human being, game yetu bado iko chini. Hatuwezi tukafanya, ni Mungu tu anaweza fanya. Sawa sawa. Then we come on this other side of the house. Now I'm going into kitchen. This is our kitchen. Look at our kitchen. Very amazing. I did a small one. Look at the dining. Wacha niende kwa dining ndio muone kitchen yetu vizuri. Na sitting room mimi nawakumbusha ni kubwa na inakuwa supported na dining huku. Now you look at this, hapa tutakuwa tunaweka serving top, tutaiweka tu. It will have to serve us who are alive. Sawa sawa. Then you look at this, look at this carefully. Mnaona hapo chini bado nimeweka nini? Nil. Nilipaka nil. Hata fundi alikuwa anakataa, unajua, unaona hata hapo nyuma alikataa kuniwekea. But tutapatana tu because hii naye alikataa. Nilikuwa nataka pia iwekwe but akakataa. But ni sawa. Nikapata kama hiyo ishakauka. I had nothing to do. But he's a good young man. Hii kazi imefanywa na ule kijana yangu mmoja. Nampea advice, fanya hivi, fanya hivi, na nafanya, and here is the result. Sawa sawa. Now look at this amazing kitchen. This kitchen is very small. You look at it, it's very small. Kadogo sana. Lakini na mimi ni nani? Mimi ni mimi I'm the one who came up. By the way, I don't have a plan of this house. Mimi ndio nilikuwa napima, namwambia weka hapo hii, weka hapo hii, weka hapo hii, weka hapo hii. Tukafikisha hii nyumba hapa. Why did I do a small kitchen? Let me answer that, because someone will tell me siku ingine nikifanya mambo yangu, mtu ataniambia, Isaac, wewe unatuambia sisi tujenge jikoni kubwa na wewe ulijenga jikoni ndogo. Now the reason why I did this is, number one, in these villages, by the way, this house is now also coming out. Unajua sasa ishashinda ile yangu. Yangu ndio ile pale chini. I did a small house pale. It's just a 2-bedroom house, but I always say this, God always have a reason for everything. Time hiyo nyumba yangu hiyo 2 bedroom ilikuwa inajengwa, ilisumbua hii mtaa, lakini saa hii hii sasa ndio itakuja kusumbua hii kwa sababu ni kubwa kidogo. Sawa sawa. Now the reason why I didn't do a big kitchen is because the planning of this kitchen is that I will have here sink, I will have here my ile meko ya kupika, kwa sababu nitaekea mama gas hapa kidogo, akuwe tu pia akitaka kachai anatengeneza. Nyumba ni kubwa, wajukuu akiweza kimbia tu kidogo. Ukilala hapa unaamuka hivi unaangalia unashindwa, Mungu. But everything we put it in God. So this is our kitchen. The reason why it's small is that on this side, rear porch, I have my rear porch here. Na iko na helipad, my helipad here, I love it. We have an outside kitchen here. So this outside kitchen itakuwa ina complement this kitchen. That's why I decided to go with a small kitchen. I gave you the two of this nini. It costed us 800,000. But we'll say 900 because of the miscellaneous that comes in zenye hatujui. So 900, tukuje hapa sasa nipeane breakdown ya hii nyumba. Sawa sawa. So that outside kitchen will be supporting this inside kitchen. So ukiona mimi nilieka ndogo ni kwa sababu nilitengeneza hapa ka outside kitchen kenye mwenyewe huwa anaita, my welder always say maridadi, iko maridadi, sawa sawa. So what is the cost of this project, entire project, the two projects? We will start by saying the outside kitchen costed us a total of 800,000, as I earlier indicated. And then building this house from foundation to wall plate, and I gave breakdown. I'm sorry if you didn't get it, kindly just go and watch. I think it's episode around episode 5 tulieka total of 960,000. Naona sahi tu hapo tuko 1.7, and then roofing came in, took my 700,000, and then madirisha, milango na hizo grills zilichukua around 300,000. Ndio hiyo tumefika 2.7, and then plastering ikachukua, plastering ya hii nyumba ndani na nje yote imechukua 800,000. 800,000. Alafu niongeze tu, acha niruhusu na niongeze like unajua kaka kitu pia kamekula haka ka helipad hapa, kwa sababu nikalikuja after, so pia kalikula kidogo. Ukiangalia hii backfilling na kukoroga but chuma sasa iko kwa hiyo 300, sawa sawa. So niruhusu niongeze hapo 100 ya hako ka kitu. That is 3.6 M, 3.6 M. Ndio hizi vitu tunaongeza na nyinyi, si ati mimi niko na jaba. Haya, skimming. Skimming ilikuwa ngapi? Ilikuwa tuweke kwa 80,000 kwa sababu haikukula sana. Skimming ya hii nyumba haikukunikula sana because unajua sikuwa nafanya ile official one, so utapata even rangi ilienda tu coat moja, hatukuweka coat mbili kama kawaida. Skim zenyewe tuliweka mara mbili, but it's amazing, you can see sometimes we have to save cost, si ndio? Haya, nini ingine? Oh, I have my doors here. Kuna hizi milango za ndani tulieka, tupige tu 8000 times 1 2 3 4 5 6, 6 of them. Those 6, 6 tuna 6 times 8 inakuwa 42,000 Kenya shillings. 42,000 plus ukiongeza labor itakuwa around 55,000, 50,000 I mean, 50,000. Haya, tukuje tuongeze vioo, the window glasses. Window glasses costed me 65,000. 65,000. So we are at 3.8. Now why am I saying it's 4 million? Mumesikia mahali nikitaja kulisha watu, and they will tell you that they were eating daily since the project started up to now. Sasa ndio inafanya ingie hapo 4 million Kenya shillings. We thank God for that. We really need, if you are watching this kindly clap for God. Mungu asifiwe, Mungu apigiwe makofi, because it is His doing that has made us achieve this up to now. It is not yet done. It is not the dream that we had, but it is part of the dream that we had. The dream will be achieved once we do the fencing. Tumeweka perimeter wall, tumeweka gate, tumefanya landscaping hapa nje, tumeweka tiles kwa nyumba yetu, tumeweka ceiling, tumeweka ma wardrobes. I think that is the time dream will have been achieved. For now, we are pausing our home transformation journey. Maybe on Friday, I will have to find a videographer, because during that time, I can't do it myself, because hiyo najua it is one of the toughest things that is going to happen in my life, when we'll be bringing Mzee in.
Though he will be in a coffin, but it is that time that atakuwa anakuja kuingia kwa nyumba yake. Kwa nyumba Mungu amenisaidia kujenga mpaka ikafika kiwango hiki. Mimi nasema Mungu aendelee kuzidi. So during that time, that is the time nitaomba tu, maybe I may find a videographer mwenye atakuja kusaidia tu just to film so that you can see the process ya kumleta aingie hapa, and maybe that will mark our transformation journey, kusimama kidogo kwa sababu sasa tumalize kipindi hicho kigumu. For those of us who know on this side of the world, any work can happen after 40 days once he is buried. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, always put God first na Mungu atawabariki.